Of course tumeshacheki listi ya mastaa waliopendeza zaidi katika sherehe ya birthday ya Esma Platnumz. Okay, right. Basi hii sasa ni time ya kwenda kucheka mastaa ambao walikuwa wamezingua kinoma noma katika swala zima la uvaaji, yani kodi zao zilikuwa hazieleweki kabisa kabisa kabisa. Okay, so kabla ya yote mimi naomba nikukumbushe subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku, bila kusahau interviews mbalimbali na wasanii huwa zinadondoka hapa daily. Okay, basi moja kwa moja tufungue listi yetu na tuanze na star namba 1 ambaye huyu bwana yeye ameongoza katika list ya mastaa ambao hawakupendeza kabisa kipande kile. Namba 1 ni dada yetu bwana ama shemeji yetu tunaweza tukasema hivyo pia. Hapa namzungumzia Zuchu. Of course Zuchu alichagua kuvaa kigauni hiki ambacho by the way kimemfanya aonekane kama vile ni katoto fulani hivi ka miaka 12, 13, 14 I say. So maybe wewe labda unamuonaje? Labda ni macho yangu tu. Lakini of course Zuchu kodi ambayo alichagua kuivaa, yani kigauni na hivyo visendo hapo chini, hata kama ndio tulikuwa tumekubaliana tuvae kikawaida, lakini sio kihivi bwana. Alafu kumbuka hii ni party. Kweli tunaenda kwenye party tukiwa na kodi kama hii? I say hapa kiukweli Zuchu bwana amezingua, amezingua kabisa, amezingua. Hata kama ni msanii ambaye tunamshabikia, lakini kwenye ukweli tuseme ukweli bwana, hapa Zuchu ametupiga, au sio bwana? Ya, so nawe pia uko na nafasi ya kutupa maoni yako kuhusiana na Zuchu juu ya kodi yake hii ambayo alichagua kuivaa katika birthday ya wifi yake Esma Platnumz. Okay, tucheki nafasi ya pili right now ambayo imekwenda kwa Diamond Platnumz mwenyewe. So Diamond na Zuchu design kama vile waliamua kwenda kutuvurugia sherehe yetu bwana. So Diamond picha zake ni hizi hapa. Okay, kama ambavyo unamuona hapo, huyu ndo Diamond na hii ndo code ambayo alikuwa ameamua kuivaa katika sherehe ya birthday ya dada yake. So like serious kweli Diamond Platnumz ameamua kutuvalia kodi kama hii katika sherehe ya dada yake. I say hajapendeza kabisa. So na Diamond Platnumz mara nyingi sana mashabiki zake wamekuwa wakimkataa pale ambapo anakuwa ameibuka na vazi la vinjunga, yani vikaptula hivi, huku wengi wakimwambia kwamba bwana Diamond, miguu yako haisapoti, yani hupendezi ukivaa hivyo vibukta vifupi, lakini alichokifanya sasa yeye ni kuvivaa hivyo vinguo ambavyo mashabiki zake hawavipendi katika sherehe ya birthday ya dada yake. So Diamond na Zuchu sijui walikuwa na ajenda gani katika hii birthday, lakini wako hapo katika list hii ya mastaa ambao hawakupendeza, wameenda kutuharibia shughuli yetu tu. Okay, so hiyo ni namba 2, Diamond Platnumz. Right now tutazame nafasi ya tatu ambayo hii imekwenda kwa RJ. So RJ naye ni huyo hapo, of course aliibuka kipande kile, yeye alichagua kuvaa kodi full white, lakini kodi yake nayo pia ilikuwa na makando kando kweli yani. So RJ ni huyo hapo, hata kama I said tumeamua tuvae kikawaida sio kihivi ambavyo sasa hao wengine wamekuja kutupia bwana. RJ yeye aliingia kama vile bahari ya fulani hivi, yani sielewi, au sio bwana? Sasa hiyo t-shirt hapo juu sijui ameikata mikono mwenyewe, sijui kaifanyeje, anajua yeye bwana. So right now yuko hapo katika nafasi ya tatu kwenye listi ya mastaa ambao hawakupendeza kabisa na waliibuka katika sherehe ya birthday ya dada yetu bwana Esma Platnumz. Right now to check out nafasi ya nne ambayo hii imekamatwa na Ricardo Momo. Huyu ni mtangazaji wa pale Wasafi FM ambaye yupo kwenye kipindi cha michezo akiwa kama mtu ambaye huwa anatoa zile taarifa za ndani kabisa. Oh yeah. So Ricardo Momo alichagua kuvaa t-shirt hiyo hapo ya kung'aa hivi, yani kama vile msukuma ndo kaingia mjini. I say, Shakur Msima Tusi. So huyu ndo Ricardo Momo, na kama hapa utakuwa unamuona kwa kiasi fulani, basi utakuwa unaiona kodi yake ni yule pale nyuma kabisa kule kwenye background ambaye amevaa kofia nyeusi, then akaweka hiyo t-shirt and then hapo chini pia akaweka track fulani hivi, Lakini down kabisa huko kamaliza na sendo. So far naye pia ni moja kati ya mastaa ambao hii kodi ameiforce kiukweli, ameiforce yani haijamtoa kabisa. So huyo hapo ndo Ricardo Momo katika nafasi ya 4. Right now to check out nafasi ya 5 ambayo hiyo imekamatwa sasa na Idi Santos ambaye naye pia bwana aliamua kutuvalia hii kodi ya madraft ya ise. Noma kweli kweli. Sasa mimi sijajua huyu designer wao ambaye aliwapa ushauri wa kuvaa hizi nguo katika birthday party alikuwa ni nani? Kweli hizi ndo nguo za kuendea kwenye party. Alafu kumbuka issue yenyewe ilikuwa ni tukio la usiku. So moja kwa moja hii ilikuwa ni tukio la kupari, au sio? Kama ambavyo unaona hapo ilikuwa ni shangwe mwanzo mwisho, lakini kodi ambazo walikuwa wameamua kuzivaa ise ni tofauti. Yani fashion inaenda kulia, wao wanaenda kushoto. Noma kweli kweli. Na ukizingatia hawa ni mastaa wakubwa sana kutoka kwenye record label kubwa WCB Wasafi, lakini mwisho wa siku wanakuja kutufanyia vitu vya ajabu kama hivi. I say noma kweli kweli. So hiyo ni namba 4. Okay, to check out nafasi 5 right now ambayo imedondoka kwake Haji Manara. So Haji kwa upande wake sio kwamba amezingua kivile, lakini Haji alichofeli yeye ni kuja kutuvalia mavazi official kweli kweli, yani hafu mavazi ya stara katika party. So Haji Manara alafu mwisho wa siku akawa anamsifia designer wake kwamba umefanya kazi kubwa nini, umenipendezesha. Sasa yeye kapania amevaa mavazi ya stara katika sherehe ya birthday. So mwisho wa siku unaambiwa ukipania sana bwana unakuja kuharibu. Hiki ndicho ambacho amekifanya sasa Haji Manara. Unavaaje mavazi kama haya katika party? Manara huyu bado ana kamba mguuni. Manara bwana bado ni mshamba huyu, tunaweza tukasema hivyo, au sio bwana? So huwezi ukavaa mavazi kama haya katika party. That's what utaona na star wengine wote wamevaa kawaida kawaida na nini, lakini Manara peke yake yeye ndiye ambaye amevaa serious like this, I say. Hey, hapa amezingua kweli kweli. Okay, so huyo ni namba 5. Na tucheki namba 6 right now ambayo hii sasa imekwenda kwa bi mkubwa mwenyewe Mama Dangote, ambaye yeye of course aliamua kutuvalia gauni ise, kama ambavyo unaona kwa ni gauni fulani hivi full kuanzia juu mpaka chini. So nikali define hivi hili ni dera ama ni nini, mwisho siku nikagundua kwamba hili ni gauni tu la kawaida. Anyway, lakini this is not bad kwa kuwa yeye ni bi mkubwa mwenyewe, si mbaya. Hatukutegemea kabisa ama tusingetegemea kumuona bi mkubwa akija ametuvalia vimini na nini, ametuachia mabega wazi, singekuwa poa, au sio? So bi mkubwa tumwache kidogo katika gauni lake hilo. Au sio? Bi mkubwa kwa kiasi fulani, yeye kwa upande wake hatuwezi kumzungumzia sana kwa sababu ndivyo ambavyo anastahili kuwa, au sio? Ladies and gentlemen, I think this is what it is. Now, right now to check out nafasi ya mwisho ambaye sasa wa mwisho kabisa, ambaye pia picha zake zimepatikana right now, zinatembea huko kwenye mitandao ya kijamii, ni mama shughuli mwenyewe Esma Platnumz. Naye pia aliamua kuvaa kawaida tu, lakini huyu hatuwezi tukamzungumza sana kwa sababu yeye kwa upande wake aliamua kuvaa kawaida, lakini kwa kiasi fulani bwana amependeza kutokana na mwili wake namna ambavyo upo. So alichagua kuvaa mavazi ambayo yanaendana na mwili wake kuanzia wig pale juu, lakini pia kigauni fulani hivi pamoja na hapo chini akaweka visendo fulani hivi ambavyo of course kila kitu kimekaa mahala pake. Yani so far Esma Platnumz yeye kwa upande wake bana alipendeza kuwa na mavazi ya aina mbili siku ya party. Mavazi ya kwanza ilikuwa ni hii ambayo ina urembo fulani hivi ambao umetawaliwa na rangi ya kijani, kigauni fulani hivi, lakini kigauni cha pili ni hiki ambacho chenye kimetawaliwa na rangi nyekundu, lakini all in all vyote vilimpendeza, au sio bana? I think tu hapa sasa tutakuwa tunaelewana. Okay, yes, na hii ni picha ambazo alikuwa amepiga kabla ya hiyo sherehe yenyewe, yani ni zile picha ambazo alienda kupiga photoshoot kwa ajili ya kupostiwa huko kwenye mitandao ya kijamii kupata wishes na vitu kaizo hapo. So far hiyo ndo listi ya mastaa ambao waliibuka katika ile party ya birthday ya Esma Platnumz, na walikuwa wametuzingua ise kiasi fulani hivi tunashindwa kabisa kuwaelewa hawa mastaa. Ilikuwaje kuwaje mpaka wakatufanyia vituko kama hivi katika birthday party? Bwana. Ama mwaliko ulikuwa ni wa kushtukiza. So far pia uko na nafasi ya kutupa comment yako, Tupe maoni yako kuhusiana na listi hii, lakini pia tupe maoni yako kuhusiana na dressing code ambazo umeziona hapo katika birthday hii. Je, uko na maoni gani bwana? Ama unahisi ni sawa tu? Una maoni gani kuhusiana na Zuchu? Una maoni gani pia kuhusiana na Diamond Platnumz, hizi code ambazo wao walikuwa wamezichagua kuzivaa? Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stories zote za burudani kila siku, lakini pia interviews na wasanii huwa zinadondoka hapa daily. Goodbye.